Nilivyokuambia tuko maeneo Nyumbani Hotel, lakini pia tuko na wanafunzi ambao wamekuja kuspendi na wenzao. Lakini pia katika chuo kuna swala zima la sanaa. Lakini pia katika sanaa kuna swala zima la urembo. Nitakwenda kupiga story na mamisi ambao wako katika chuo cha utumishi Tanga hapa hapa, au sio bwana? Lakini hii ni ndani ya Nyumbani Hoteli, tuko tunapiga story na nini hapa na pale. Wako na warembo hapa, tutapiga nao story mbili tatu, atuambie kwamba huwa na balance vipi muda wao wa masomo na muda wao ambao wanakuwa wanafanya masuala fulani vya urembo. Unajua kazi na dawa kama nilivyokuambia, tuko tuna enjoy, tunafanya vitu vizuri. Nikwambia kwamba hii ni Benzi TV, usisahau kusubscribe ili uweze kupata story zetu na nini, ili kujua mambo yanakuwa yanaendaje. Warembo wamekaa hapa wana enjoy. Tapiga na story mbili tatu hapa bwana. Dada, habari yako?
Salama vipi?
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sharifa.
Sharifa. We ni nani katika chuo cha utumishi?
Model Miss.
Ulishia kugombania umisi
Bado ndo tunaenda kugombania.
ambayo show inafanyika mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5 tarehe 22. Mwezi wa 5 tarehe 22.
Maeneo gani? Maeneo gani?
Bado hawajapanga itaonyesha wapi, lakini watapewa taarifa.
Utashinda?
Absolutely.
Eh?
Yani 100%.
Kwa sababu umeshajipanga.
Hamna, najijua lazima nitashinda.
Watu wanasema katika swala zima la mamisi kunakuwa kuna changamoto kubwa sana, kuna hongo mbalimbali huwa zinatolewa, isipokuwa ya kifedha itakuwa ya kingono. Wewe umejipangaje kwa changamoto hiyo?
Najijua mimi ni mzuri, kwa hiyo kama hawawezi ni bora niache.
Eh?
Siwezi kujaribia yani sifa yangu na uzuri wangu kwa sababu ya hongo ya kifedha au ya kimapenzi. Hapana. Kwa hiyo ni bora nitulie na nibaki kama nilivyo.
Unawezaje kubalance muda wako wa masomo na kufikiria mambo ya mamisi na nini?
Naweza. Kwa sababu kuna muda ambao ni muda wangu sahihi wa kusoma, najua kabisa ni ratiba yangu ni saa fulani na ratiba yangu saa fulani naendelea na mambo yangu mengine.
Tupo katika tarehe 26 ya mwezi wa 4. Kila mwaka unapofika huwa tunaadhimisha muungano, umeelewa? Lakini pia ndio maana tumekuja kudamshi na marafiki zetu na nini, kuenjoy ambao walishamaliza chuo back in the day, enzi hizo, kuhusiana na swala zima la michezo na nini, au sio bwana? Wewe unazungumzaje muungano?
Muungano najua ni muunganiko wa vitu viwili. Vitu viwili au zaidi ya viwili ambavyo viliweza kuunda kitu kimoja. Ndio jinsi ambavyo mimi naelewa jinsi kuhusu neno muungano.
Nazungumzia muungano ambao tunaadhimisha leo ambao ni wa Tanganyika na Zanzibar, unazungumziaje?
Kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, mimi ninavyoelewa ni muungano wa nchi mbili ambazo ziliweza kuunga nchi moja ambayo ilikuja kuitwa Tanzania, ambayo ndio nchi yetu ambayo tunaipenda. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania.
Unafikiri kusingekuwa na muungano kingekuwaje Bongo hapa?
Kungekuwa na nchi Zanzibar ingekuwa kama Zanzibar na Tanganyika ingekuwa kama Tanganyika.
Wewe leo tungeenda Zanzibar na passport.
Yeah.
Wewe ungeenda.
Lazima.
Ulishawahi kufikiria siku moja kwenda Zanzibar?
Umesema?
Ulishawahi kufikiria siku moja kwenda Zanzibar?
Naendaga.
Sana.
So sana lakini.
Unapenda maeneo gani Zanzibar?
Napenda tu kwenda ufukweni kama huku Tanga jinsi ilivyo.
Forodhani. Kula urojo. Na Victoria. Mabungo. La mwisho la kuambia marafiki zako, mashosti zako ambao sasa huwa wanaangalia Benzi TV.
Nawapenda sana.
Kweli. Mimi pia unanipenda.
Binadamu kupendana, kwa hiyo siwezi kuchukia.
Asante sana kwa time yako.
Asante na wewe.
Bwana poa. Nimemalizana na Sharifa hapa ambaye ni misi mtarajiwa pia, ambaye atakwenda kushindana tarehe mwezi huu wa 5, au sio bwana? Ni maeneo fulani ambayo hajaniambia bwana Bishosti. Nashukuru. Lakini pia kuna mrembo mwingine ambaye nimemuona karibu yake hapa, nafikiri naye sijui ni Miss, sijui ni Miss mtarajiwa. Tapiga naye story pia atuambie hapa. Mrembo, habari yako?
Poa, mambo mzima.
Mzima? Uko poa? Unapendeza?
Asante.
Unaitwa nani?
Salome.
Salome. Salome, wewe ni Miss au ni Miss mtarajiwa?
Msimtarajiwa.
Miss mtarajiwa. Umejipangaje? Maana nimemuona hapa Sharifa yuko vizuri, alafu kama mnafanana hivi kwa mbali, yani ni pacha wako au
Rafiki yangu.
rafiki yako? Sasa umejipangaje kwa ajili ya mashindano hayo?
Nimejiandaa vizuri. Ya, nimejiandaa vizuri kwa kila kitu. Yaani kwa kila kitu nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo ni matarajio yangu kuja kuwa Miss Utumishi hapo mbele.
Unahisi una kipi cha ziada tofauti na wenzako?
Na vingi, unajua kila mtu ana kitu chake unique. Kwa mimi najua mimi kama mimi lazima na kitu changu special ndani. Kwa hiyo yani hata kama tunafanana vipi lazima mmoja lazima awe mshindi. Kwa hiyo naamini Na kitu special ambacho kinaweza kikanisababisha mimi kuwa Miss Utumishi.
Mimi nataka nijue silaha yako ni ipi?
Asili yangu.
Sio ninongoneza kidogo hapa mwenzako jamani, hiyo silaha yako hiyo.
Asili yangu.
Lakini tupo katika party tuna enjoy nyumbani hoteli. Uko hapa kwa ajili ya nini?
Hapa nipo. Kwanza nimekuja kuenjoy mwenyewe. Pili tumekuja kwa ajili ya fashion show, watu wa Talentas wa chuo. Tumekuja kufanya mawili matatu ambayo tunaamini yataonyesha kipaji chetu na nini ambacho tunacho sisi kama sisi matalentas, mamisi, modo wote.
Ndicho kilichosababisha mpaka umefika hapa.
Yeah, ndo hicho, hamna kingine. Yaani ndo hicho kikubwa. Kikubwa ni kuonyesha nini ambacho sisi kama sisi Talentas tunacho, tuoneshe kwa watu wengine.
La mwisho la kuambia mashabiki zako na ambao pia wamekuja kwa ajili yako hapa.
Na nawapenda, nawapenda, nawapenda sana.
Mpe wanipenda.
Yeah.
Kisi basi hata kidogo. Kidogo jamani. Bwana, asante sana kwa time yako. Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Nilikuwa naongea na baadhi ya mamisi hapo awali kama nilivyokuambia, nimeshamaliza nao, nimeshapiga nao story. Au ni mamisi watarajiwa ambao wapo katika chuo cha utumishi. Wanasoma lakini pia wanajitahidi kufanya masuala fulani vya umodo na nini. Nikwambia kwamba hii ni Benzi TV, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata stories zetu. Mimi naitwa Will Baisa. Ciao.